Habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV. Karibu katika sehemu nyingine ya kipindi cha Jirani kinachokujia kila Jumanne saa 1 kamili usiku. Naitwa Fatna Ramole. Okay, na mgeni wetu wa leo ni mkali wa wimbo wa Kaka Dada, wimbo ulio make headlines sana mwaka 2013 ambayo alimshirikisha bidada Jokate Mwegelo. Namzungumzia msanii au mtayarishaji wa videos. Hey, he's a music producer, Lucci. Tupate kumfahamu kwanza. Luciano Gadie Tsere almaarufu kama Lucci ni msanii wa Bongo Pop nchini Tanzania. Tofauti na kuimba, Lucci vilevile ni producer wa mziki ambaye kwa sasa ameamua kubobea zaidi kwenye utengenezaji wa matangazo pamoja na kusimamia wasanii chini ya kampuni yake ya Transformax. Lucci alianza mziki rasmi mnamo mwaka 2005 na hii ilikuwa baada ya kuzindua mziki aina ya Bongo Crunk na rafiki yake Sipwa. Lucci anasema kwamba rafiki yake wa shule ndio chanzo kikubwa cha yeye kutaka kuingia kwenye tasnia hii ya mziki, na hii ilikuwa baada ya kunyimwa software ya mziki aina ya Fruity Loops. Lucci anasema ndoto yake kubwa ni kubadilisha mziki wa Kitanzania na kuupeleka kwenye level ambayo unastahili. Hapa tunamuona akifanya mazoezi na mtoto wake Leroy. Jamani, aka katoto ni kazuri zuri zuri sana. Natamani nimchukue, sijui nimfinye finye, nimle hivi. Oh, so yummy. Anyways, huyo ni mtoto wa producer Lucci. Yep. Kama mlivyosikia hapo mwanzo, nimwambie ni mkali wa ile video au hata na audio yake pia ni alifanya ya Kaka Dada featuring Jokate. Lakini kwa sasa nimeamua kumtembelea kwake, nipo nyumbani kwake huku Mbezi. Tuje kupiga story mbili tatu. Hebu niambie kuhusu Leroy, maanake nimempenda sana. Sijui ni muibe jamani.
Ah, wewe tu dao nakutania.
Dau.
Yeah, huyu ni Leroy ambaye ni mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Ana umri wa miaka 2 sasa hivi.
Oh, sweet.
Hapo alikuwa na kama miezi 5 hivi 6.
Mitano.
Yeah.
So cute yani.
Yeah, anachukua kwa babake.
Una lolote mama yake, amefanana na mama yake zaidi.
Yeah, kweli.
Anyways, how are you? Mzima?
Mzima kabisa.
Za kazi?
Ah, namshukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri.
Lucci, nimejaribu kutizama kazi zako. You know, hata wakati nafanyia research, maana I try to do a proper research on you.
Ndio.
Nimepata shida sana kukupata.
Ndio.
Manake umepotea kabisa, yani haupo kwenye ramani anymore. Lucci wa miaka 3 iliyopita na Lucci wa sasa hivi ni tofauti kabisa.
Kweli. Kweli.
Nini shida?
Ah, labda ungeuliza nini kizuri, but anyway, I'm joking. Kwanza kabisa nimekuwa kwenye hii game ya muziki kwa miaka 10. Na tulianza na Sipwa, kamefanya kazi na wasanii wengine wengine akina Mez B, kina Nura, Manzuli, watu wengi.
Yeah.
But nafanya kazi kwa malengo. Na of course lengo langu kuu ni muziki wa Tanzania ukue, ufikie kiwango ambacho tunaweza tukacompete sio tu Afrika lakini duniani kote.
Yeah.
Sasa ukimya wangu umetokana na mambo mengi, vitu vingi vimechangia katika ukimya wangu. Na of course nadhani ukisema ukimya unamaanisha kwenye music industry kazi hazitoki, vitu kama hivyo.
Music industry. Kwani watu wanakujua kwenye sekta nyingine ipi jamani?
Of course ni kweli kabisa, ni kweli.
Music industry, my dear.
Lakini muziki sasa hivi umekuwa ni biashara.
Yeah.
Na huwezi, it's no longer just kwamba tumefanya kazi kali ukaiacha afu unategemea itoke. Unahitaji financial muscle au inabidi uwe na hela au uwekezaji uwe mzuri haswa wa kifedha kwenye kazi zako. Siku hizi ukitoa nyimbo peke yake tu hivi hivi, nyimbo bila supporting video kali ni ngumu sana.
Umetoka na Kaka Dada ukaja kutoka na Sumu, mimi nikawa nasubiria ingine and then shoo.
Yeah. Yeah. Yeah, no, I think vitu vingine inabidi unaangalia hiyo strength kabisa iko wapi, alafu una invest hapo.
That was it. Yeah, kweli. Yeah.
Wapo watu ambao wanajua kuimba kama nao, why not invest in them?
Ndio. Okay, Lucci, kuna tetesi huko mtaani kwamba sasa hivi yani umeokoka na umeamua kujitoa kabisa kwenye mziki wa ulimwengu, like in English wanasema secular music, yeah, na kuconcentrate zaidi kwenye mambo ya ki, you know, zaidi.
Aha.
Kuna ukweli gani ndani ya hilo?
Kwanza kabisa naomba niseme on screen, Jesus is my personal Lord and Savior. Samahani.
Samahani kama nimekwaza mtu, lakini I just had to say it.
No, hamna shida, hamna shida.
Lakini pia naamini kwamba sababu kubwa ya kwa nini ulimwengu na matatizo, sanaa yetu imezidi ku, and let me just put it as it is, kuchafuka, is because ukiangalia game, nikisema kuchafuka, nikisema ukiangalia game ilivyokuwa 10 years ago, mziki ulikuwaga sio lazima kila saa uelimishe watu, lakini when I say nimeamua, tukisema tutoke kwenye circular, ni kwamba nataka mziki wangu nikifanya sasa hivi mtu aweze kunufaika kitu kimoja ama kingine.
Unamaanisha nini kwamba sanaa yetu imechafuka? Kwa nini sasa hivi?
Kwa nini sasa hivi?
Why didn't you think about that before?
I did, I was just stubborn. I did, I was just stubborn, yeah.
Ah, kichwa kigumu.
Lakini ukifikia maka hata 50 Cent ame kwenye Just a Little Bit, nyimbo yake Just a Little Bit, alisema when the kid is in the house I turn it out, yani mziki yake anaizima.
Oh, okay.
Exactly. Kwa hiyo inabidi ujiulize kwa nini wanafanya hivyo.
Nice. Ndio.
Yeah.
Maanake mwisho wa siku usingependa watoto wako wafuate, the same nyayo zako whatever.
Exactly. Kwa hiyo just go ahead moja kwa moja and do the right thing. Yeah.
Okay, I like that. Hebu niambie ukiwa nyumbani, kama hapa nimekuta nyumbani you're very simple, yani you wouldn't really think ni yule Lucci ambayo tunamuonaga akiwa uko kwenye shows na sehemu nyingine ambazo zinajulikana.
Yeah. Yeah.
Unapenda kufanya nini when you're at home, ukiwa nyumbani?
Napenda ku I'm just always producing, thinking of new music ideas. Kama sasa hivi of late muda wangu mwingi natumia, ukiacha studio, mimi mfanya biashara na I'm into marketing and business ideas na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nafikiriaga inventions au ubunifu wa aina tofauti tofauti, umeona, wa hali ya juu.
Wa hali ya juu.
Sasa mpaka sasa hivi kuna device nimetengeneza ambayo haipo duniani kokote.
Device gani ndugu yangu?
Siwezi nikaitaja kwa sababu nasubiri yes, nasubiri documents za patent zirudi.
Umewe? Mambo ya kina Mark Zuckerberg ya kubuni vitu.
Nilikuwa nime file a patent ili ikishafika sasa naweza nika sawa, haina shida.
Okay. Naomba niwe wa kwanza kujua when it's out.
Kwa hiyo lakini ndio vitu kama hivyo. So most people wananijua tu kwenye muziki, lakini I'm more into business na vitu kama hivyo.
Okay.
Yaani tunafanyaje kuwa mabilionea haswa?
Naomba nikupe heshima zako basi. Okay, so hicho kitu nilichokupa hapo ni siri yetu.
Sawa.
Just between me and you and labda camera pia.
Sawa.
Alright, unaweza kunipa status ya Transformax, kampuni yako ya Transformax, na kwa kifupi tu niambie labda imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani mpaka sasa?
Status ya Transformax Records sasa hivi. Of course watu wengi mara ya mwisho labda wameisikia Transformax ndo kama hivyo kwenye Jikubali ya Ben Pol, Kaka Dada na Sumu.
Yeah, mwaka 2013, kwa 2 years ago.
Yeah, long time. Kwa hiyo inaonekana vile imekufa hivi.
Yeah.
Lakini kiukweli kabisa studio yangu ndo ajira yangu kubwa, na kwa sababu main kazi nyingi ambazo nazifanya za matangazo ya radio, na nimefanya kazi na clients wengi sana of course, yes, lakini wengi wengi sana for the last 2 years, na ndo ambayo imekuwa ikisupport familia yangu, ikisupport biashara zangu zingine, na yani kabisa, and I'm very very comfortable na namshukuru Mungu, ndio.
Yeah. Okay. Wengine huwezi kuwataja. Okay. Zinakupa kula in short. Wow. Labda swali la kizushi tu, unazungumziaje wasanii wetu ambao wanajulikana hapa Tanzania au masuperstar, kama tunavyowaita, ambao wanapenda kuanzisha drama, yani wanapenda drama za kijingajinga ili waweze kupata kick kwenye industry?
Haswa. Yeah. Mi kwanza naona ni sijui system nani alileta. Of course maybe pia nje ipo, lakini nje ukiangalia kila kitu kinavyofanyika nje wanatumia akili kufanya hivi vitu, and kuna utaratibu and there's a reason behind doing certain things.
Ipo, ipo, ipo. Yeah.
Sasa hapa Bongo mtu anaona, sababu we've been made to believe that any publicity is good publicity, mradi tu umeongelea, lakini not necessarily.
Yeah.
Unajua how, au vibaya wewe ile mradi umeongelea.
Haujalishi kwamba umeongelewa vizuri au vibaya, wewe ili mradi uongelewe.
Sasa leo hii mimi hapa kama Lucci, I have 10,200 only followers on Instagram.
Oh, wengi unasema only.
Hao tu. No, nisikilize.
It's a hustle getting them.
Nasema only, and bear in mind mimi hapa ni music producer.
Yeah, ndio.
Sawa? Sio kwamba watu wanifahamu na ni msanii, sio kwamba watu wafahamu, lakini kuna wadada mjini hapa wana followers 300,000, 400,000.
Na ni msanii pia. Wengine wameshafika kwenye mamilioni, unajua.
Yes, and wengine hata hujui shughuli yake ni nini.
Very true.
Sasa je, lakini mradi tu kwamba anaongelewa, anapata likes, socialites.
Wanaitwa socialites sijui.
Socialites ije kivipi?
Hivi karibuni umekuwa ukilalamika sana kuhusu wasanii.
Yeah.
Kuna tweet yako moja ambayo ulikuwa kama vile unatoa ushauri kwa wasanii ambayo kwa mtazamo wangu niliona kama vile haukuridhika au kama vile haujaridhika na juhudi zao wanazofanya. Hiyo tweet ilikuwa inasema hivi: ewe msanii wa Tanzania, Usichukulie poa official video zako unazoweka YouTube. Fanya juu chini uweke ya HD 1080 kama ipo. Ni ushauri tu, ukaweka ki hashtag. Ni kitu gani kilichofanya uandike ile tweet?
Najaribu kukumbuka, ilikuwa kuna video, kuna msanii fulani alikuwa amerelease video mpya na nilikuwa nadhani nimeupenda sana wimbo na nikawa nimeipenda video, lakini just kwa kutumia simu, kuangalia kwenye simu.
Wimbo. Yeah.
Nikataka kuenjoy na nikaweka kwenye screen yangu kubwa. Then nikakutana na fact kwamba the highest quality unakuta ilikuwa ni
320. Oh.
au sijui 480 au 720, ambayo unakuta inakulimit huwezi kuangalia kwenye screen kubwa.
Yeah, okay.
Sasa wenzetu nje wakiwa wanafuatilia hivi vitu, kazi zako umewapa link na vitu kama hivyo, wanataka waangalie the best quality possible.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo yeah, nilikuwa nimekwazika au nijisikia vibaya kwa niaba yake.
Ulikuwa unaweza kunitajia huyo mtu aliyokukwaza to that extent?
Honestly sikumbuki, lakini nadhani this video was uploaded, nadhani ilikuwa ni production ya Adam, lakini na ilikuwa ni video nzuri, lakini sijui kwa nini ilikuwa uploaded like that.
Okay. Okay. Ndio hivyo.
Yeah.
Okay, na kuna ingine ambayo ni ya mwisho kwenye hii tweet. Tweet jamani ni kama comment ambayo inatumwa kwenye Twitter, sawa? Kama vile unavyotuma comment kwenye Facebook na Instagram. Sasa ukituma ile comment au post yako kwenye Twitter inaitwa tweet, eh? Haya, I hope hapo hatujachana mbali. Hii ingine iko inasema hivi: unakuta msanii anajiona anasonga mbele by kuona amemrudisha mwenzake nyuma. That's an illusion. You're still stuck, I say.
Kweli.
Ooh, hebu niambie hapa vipi?
Sijui ilikuwa ni tarehe gani, kwa sababu usually mimi tweet sana, lakini nikitweet kunakuwa kuna kitu kimenisukuma kutweet.
Kitu.
And ukiangalia industry ya Tanzania ilivyo, sio hata kwenye muziki, hata kwenye bongo movie, hata just in general, watu wana tabia ya kufanyiana fitna.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani tunaona kama vile msosi hautoshi, yaani kwamba ukila wewe mimi nitalala njaa.
Mr. Shiba. Hapo umenena kusema kweli, it's very true. Ukijaribu kuangalia industry ya sasa hivi, yani kuna competition kubwa sana. Kwa hiyo ni ile mtu akiharibu kidogo tu, yani mtu unakuta you get so excited, shangwe, full shangwe.
Yeah. Yaani shangwe, yani tunaenda kunywa yani.
Anyways, Lucci, labda kwa kumalizia tu, ungepewa nafasi labda hii leo ya kubadilisha kitu kimoja tu hapa nchini, ungebadilisha kitu gani?
Ningebadilisha mindset za watu au fikra za watu au mfumo ambao watu wanafikiria, kwa sababu nadhani hiyo ndio tatizo kubwa kabisa ambalo tunalo hapa, mfumo wa kufikiria, na ndio unatufanya tuendelee kuwa maskini, na ndio unatufanya tuwe watu wa fitna, tuwe watu wa vitu.
Yeah.
Ukisha change mindset ya mtu akaona akawa anafikiria tofauti, umesolve problem zote.
How? Unawezaje kubadilisha mindset ya mtu?
Because na kubadilisha mindset ya mtu ni hivi, hadi wewe unavyofikiria leo hii, ukuzaliwa tu hivyo. Tangu umezaliwa, vitu unavyoviona, unavyovisikia, watu unaokaa nao wamekujenga jinsi mindset yako ilivyokaa.
Yeah. Ilivyo sasa hivi.
Yeah. So ili kubadilisha status ya Tanzania inabidi pia watu wawe exposed to counter things.
Yeah.
When I say counter things, the negative things ambavyo watu wanakuwa exposed to inabidi iwe positive. Kwa sababu huwezi sasa leo nikikwambia kwamba
Yeah.
hesabu kichwani kwako, sawa, hesabu hadi 1 hadi 10. Unapokuwa umeanza kuhesabu afu nikakwambia tamka pink elephant, immediately unaacha kuhesabu, lakini unakuwa umewaza pink elephant, unasema pink elephant.
Yeah, concentration, pink elephant.
It's the same way, kwa una change direction au course of direction ya vitu, and utakuja kuona kwamba repetition makes perfect, sababu unarudia, kama practice makes perfect, unarudia inakuwa habit na nini, eventually inakuwa ni character yako.
Yeah. Okay.
So huo mfumo ndo utabadilisha, ambaye ni kazi kubwa, it will not happen sasa hivi. Ndio maana mimi nasema kwamba Tanzania yetu mimi hapa inabidi ijengwe na hawa watoto wetu ambao ni wadogo kabisa sasa hivi. Tuanze kuwa sisi hapa corrupt, yani shakula kwetu, but hawa wadogo sasa hivi wanakuja wawe wazalendo, waipende nchi yao kweli.
We hatuwezi. Yeah. Okay, I like that.
Yeah.
But, sasa hivi nataka tuende sasa tukakutane na baadhi ya majirani zako.
Sawa.
Are you comfortable? Uko tayari?
Haina shida kabisa.
Basi twende.
Haya, sawa. Haya, poa.
All right, thanks. Whew. Yani hili joto la daa hatari sana. Yani nimetembea sasa hivi nimejikuta kwenye duka moja hivi la mangi fulani amazing hapa hapa jirani kwa Lucci. Mtaa huu unaitwa Kilongawima na tutapata kuzungumza na majirani wawili watatu kupata kujua je, wanamzungumziaje producer msanii Lucci. Come, ungana nami. Odi. Mambo vipi?
Kabisa dadangu.
Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Aminieli, kwa jina lingine Baba Joshua.
Baba Joshua.
Yeah.
Hebu naomba utoke nje kidogo, nataka kuongea na wewe mara moja. Okay. Baba Joshua, mimi naitwa Fatna kutoka Azam TV. Nimesikia kuna msanii anakaa anaishi maeneo ya kwenu huku. Anaitwa Lucci. Sijui kama unamfahamu.
Au huyo mimi simfahamu.
Haumfahamu kabisa?
Kabisa kabisa simfahamu.
Lakini mimi wakati naongea naye aliniambia kwamba ni mteja wako mkubwa sana. Ngoja nikuonyeshe picha labda utamkumbuka.
Okay.
Huyu kaka huyu hapa. Unamjua?
Au namfahamu kwa sababu anakuja dukani kama mteja wangu.
Aha, sawa. Ameanza kuja kufanya manunuzi yake hapa lini haswa?
Kama miaka miwili mitatu kwa nikiwa kwenye ofisi yangu.
Miaka miwili mitatu ishafika.
Yeah.
Ni mtu wa aina gani kwa jinsi unavyomuona tu?
Mimi kwa upande wangu mimi namuona kama mteja mkarimu, mteja wangu mzuri sana.
Ehe. Ah, Mangi umetisha. Ni mteja wako mzuri sana.
Ndio maana yake.
Alright, sawa. Na labda ni kuna kitu gani ambacho umeshawahi kukifanya hapa dukani ambacho hukuridhika nacho au haukukipenda?
Kwa upande wangu mimi siona kitu kibaya chochote alichofanya kwenye ofisi yangu.
Kweli? Hajawahi kuleta vurugu hapa?
Kweli kabisa. Hata siku moja.
Au unaogopa ataacha kuja kununua vitu?
Hapana, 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 hapana. Hata siku moja.
Okay. Na labda unajua kwamba ni msanii?
Ilikuwa sitambui hilo kama ni msanii.
Okay, naomba nikuonyeshe video yake moja hivi ya kaka dada umjue vizuri. Haya, sitaki kuicheza yote. Niambie kwa kuiangalia tu hapa kidogo, maana umeniambia haujawahi ku video zake unazijua lakini?
Naona yaani kiukweli sijawahi kufuatilia video zake, ila sema kwa hapa naona kama video ni nzuri.
Aha, umemtambua msichana gani huku mrembo kwenye video?
Mrembo sija Jokate naona.
Jokate sasa. Sawa kabisa. Hii video inaitwa Kaka Dada, alifanya na Jokate. Kwa kumtizama tu kwenye hii video unaweza kusema ni mtu wa aina gani?
Kwa kumtazama kwenye video
Kwenye kazi zake sasa, tofauti na hapa nyumbani dukani.
naona msanii mzuri. Naona msanii mzuri sana yani.
Mzuri sana. Na video iko fresh.
Video iko fresh kabisa.
Aya, basi leo mimi nataka nikukutanishe naye, na kama una swali lolote lile ambalo unataka kujua kuhusu yeye, kazi zake na maisha yake mengine binafsi, unaweza kumtwanga pia.
Okay.
Sawa?
Okay.
Uko tayari?
Niko tayari kwa hilo.
Aya, basi tufanye hivyo.
Okay.
Sasa hivi hapa bwana nimeungana na kaka Ole ambaye pia ni jirani yake Lucci, anafanya naye kazi ki ukaribu zaidi, anaendaga kupanda minazi kwake na hali kadhalika. Hem, tuungane naye kwanza. Mambo vipi Ole?
Safi safi.
Naona umerelax tu hapo.
Ndio,
Lucci ni mtu wa aina gani haswa?
ni mtu wangu wa karibu sana.
Ehe.
Huwaga anamfanyia kazi zake za kumwangulia nazi.
Ehe. Ah, unamwangulia nazi, sio kwamba unampandia miti ya minazi. Mimi labda nilikuwa sijakuelewa vizuri.
Kuangua nazi na kupanda juu ya mnazi ni kitu kimoja tu.
Ah ah, hujanielewa. Mimi nilijua unampandiaga, ila unajua kupanda mti wake kabisa, kupanda mti wa nazi. Kumbe wewe unamwanguliaga nazi. Uko vizuri sana.
Ndio,
Okay. Umeanza kufanya naye kazi lini?
muda mrefu tu.
Ehe. Unaweza kumzungumziaje Lucci?
Ni mtu ambaye akikupa kazi ya kumwangulia nazi analipa hela vizuri sana.
Analipa vizuri sana. Kama anaweza kukupa kama shilingi ngapi hivi? Mniambie siri, itakuwa siri yetu.
Kila mnazi 10,000.
Wacha. Sawa. Umeshawahi kuangalia mziki, kuona video yake yoyote ile? Maanake ni msanii unajua?
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona.
Ndio.
Na wala ulikuwa ufahamu kwamba ni msanii. Basi ndo nakupa taarifa, yule bwana yule ni msanii wa Bongo Flava na ni producer pia. Kwa hiyo yani muda wote anaonekana kwenye TV tu. Kuna swali lolote ambalo ungependa kujua kuhusu kazi zake, maisha yake labda?
Ndio.
Swali gani ili baadaye tutakapokutana naye umtwange swali hilo hilo?
Nilipenda nione movie zake.
Yeye hafanyi movie, anafanya mziki.
Nilipenda kuona muziki wake.
Haya basi atakuonyesha, alafu kama utakuwa na swali lingine baadaye pia unaweza kumuuliza, maana nitakukutanisha naye tena. Sawa?
Sawa.
Hili joto hasira. Hebu tuimbe ile wimbo, unajua?
Ndio maana
Wewe uone hili joto la daa kwamba linatia hasira.
linatia hasira sana.
Sasa mbona unaniambia wimbo wenyewe hujui? Wimbo wa Lady Jaydee hujui?
Wimbo wenyewe hamna.
Mambo vipi dada? Mimi naitwa Fatna Ramole kutoka Azam TV.
Safi, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa jina langu Merina. Merina.
Merina. Nimeshukuru sana kukufahamu. Sasa bwana, leo nimekuja nataka kufanya mahojiano mafupi tu na majirani za Lucci. Kuna msanii mmoja nasikia anaitwa Lucci. Nimeambiwa anaishi mtaa wa huku kwenu. Unamfahamu?
Huyo sifahamu.
Haumfahamu.
Eh.
Lucci, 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 Lucci.
Lucci. Lucci sifahamu kabisa.
Au ngoja nijaribu tena. Anaitwa Lucci.
Ah, huyo sifahamu kabisa.
Ngoja basi nikwambie kidogo kuhusu Lucci. Lucci ni msanii wa Bongo Flava, pia ni producer. Sawa eh? Producer ni mtu yani mtayarishaji wa mziki, labda inaweza kuwa audio au video ile ambayo mnaona kwenye television. Sawa eh? Kwa hiyo ni mtu maarufu, yani ni msanii mkubwa sana hapa Bongo. Sasa mimi nimeshangaa ulivyoniambia umjui.
Ah, mi ndio hivyo nakwambia simjui, labda nitamfahamu kwa sasa hivi unavyoniambia.
Kwa sasa hivi ndo umeshajua na nitakuonyesha video yake baadaye, na pia ningependa kukutanisha naye. Unaonaje juu ya hilo?
Ah, sawa, hamna tatizo.
Haya basi, naomba tukitoka tu hapa tuende tukaungane naye straight. Alafu kama utakuwa na swali lolote ambalo unataka kumuuliza kuhusu yeye, kuhusu kazi zake, nitakupa nafasi hiyo.
Asante.
Haya, asante sana. Bwana, nimefika kwa jirani mwingine, yeye anaitwa Cosmas. Mimi wakati nilikuwa nazungumza na Lucci ameniambia kwamba anafanya kama manunuzi yake kwenye haya maduka mawili. Moja ni lile la Mangi kule, alafu lingine ndio hili hapa la bwana Cosmas. Cosmas, mambo vipi?
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Okay, mimi naitwa Fatna natoka Azam TV. Lucci sijui kama unamfahamu.
Nampata, nafahamu.
Unampata. Ehe, mniambie unapenda kitu gani kuhusu yeye?
Yeye ni mteja wangu ananiungisha.
Unampenda kwa sababu anakuungisha. Vipi kuhusu labda matukio ya kijamii hivi, anajitokezaga kweli au unamwonaga tu dukani hapa?
Mi namuonaga tu dukani basi.
Dukani. Sawa. Ni kitu gani ambacho unapenda kuhusu yeye au ni kitu gani ambacho kinakukera sana kuhusu Lucci?
Mi nampenda tu mteja wangu basi. Cha kunikera labda kwake mi sioni.
Labda kuletiaga ubisho utozitozi nakuja hapa unajua na zile swaga zao za kiusanii sanii huko akuletiaga hizo hapa dukani?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Siwezi kumwambia bwana.
Kweli.
Haya.
Anzea agizo.
Okay, sawa. Leo hii ningekuambia labda ubadilishe kitu kimoja, tunakupa nafasi ubadilishe kitu kimoja kuhusu jinsi alivyo. Ungebadilisha kitu gani hasa?
Jinsi alivyo.
Tabia yake yani, muonekano wake, mavazi yake labda. Ehe. Hamna. Basi sawa, mimi naomba nikukutanishe naye, kama utakuwa na swali lolote vile kwake utamuuliza, au sio? Haya, asante sana. Sasa hivi niko kwenye kipengele cha Jirani One on One. Naomba nikukumbushe tu mtazamaji kwamba hii ndo ile sehemu au kipengele ambacho namkutanisha msanii na majirani zake. Kama wana chochote cha kumuuliza, kama wana ushauri au chochote kile, hapa ndo sehemu yao. Sasa karibuni sana. Karibuni basi. Karibuni, semeni asante.
Asante.
Okay, sasa sijui nianze na nani. Kama utakuwa na swali lolote lile kwa Lucci unaweza kumuuliza. Karibu sana.
Bwana Faza, umekuwa uonekana.
Ehe.
Hilo ndo swali langu kwa
Kwa aonekane kwenye nini labda?
siku mbili tatu hizi amekuwa haonekani. Labda nini labda kinaendelea labda
Haonekani kwenye nini haswa?
dukani nini.
Dukani. Sawa.
Kweli lakini nimekuwa sionekani, lakini ni kutokana na majukumu yanabana sana ya kifamilia na nini, lakini mara moja moja lazima nakuja. Kama leo hatujaonana muda mrefu ndo ameniona leo, lakini majukumu yamepungua kidogo, kwa hiyo utaendelea kuniona vizuri.
Okay. Haya, sasa hivi dada Melina umeniambia kwamba ulikuwa ufahamu kwamba bwana Lucci hapa ni msanii, si ndio? Kwa hiyo unaweza kumuuliza swali lolote lile ambalo unataka.
Ah, mi nataka kuuliza tu atuambie, atueleze mambo yake yanavyoendelea sasa hivi yanaendeleaje.
Nafurahi kwamba sasa hivi unanifahamu. Na mimi ni napita mitaa hii kila siku sababu ndio mitaa ya nyumbani. Kwa hiyo hapa dukani nakuja sana kila siku, hakika nakujaga. Na namshukuru Mungu mambo yanaenda salama, familia iko vizuri. Na hata hapa nadhani tutazidi kufahamiana zaidi kwa sababu nitahakikisha napita mara nyingi zaidi.
Ya, naona Mangi ameenda kufanya yake kule. He kaka, karibu. Karibu sana.
Kaka Lucci, tangia umeimba mziki mpaka sasa hivi umeona mafanikio gani?
Asante sana, swali zuri. Uko deep, uko serious. Kwanza kabisa mafanikio yote ni kutokana na baraka za Mungu kupitia hiki kipaji, na Mafanikio yapo na naweza kulea familia yangu, watoto wangu wawili, mke wangu. Siwezi nikaongelea vitu vingi sana ni mafanikio yapi haswa, lakini we jua tu kwamba baraka za Mungu zipo na naziona kupitia sanaa yangu. Nimejibu eh? Aya, asante. Mange naona.
Asante sana. Naona Mange amerudi. Karibu sana. Leo umetengeneza shilingi ngapi Mangi? Eh? Maana kwanza tumeanza interview mpaka sasa hivi naona unatoka tu unarudi unatoka unarudi eh? Haya, kabla mtu mwingine hajatokea basi karibu. Muulize swali lolote lile.
Kaka, naomba nikuulize swali moja. Hii ngoma yako wangapi umetoa?
Haya, kama msanii ile ni actually umeangalia ilikuwa ni ya pili. Ya pili lakini kama mtayarishaji wa mziki kama ya 10 na kitu hivi, sababu nimekuwa nikifanya mziki miaka 10 sasa. Na sasa hivi nikiendelea kutoa kazi na kisha nakuletea hapa dukani, au sio? Haya, poa.
Bila shaka mmeridhika na majibu mliopata, au sio?
Sasa.
Haya, sawa, asanteni sana, na tunaweza kusema kwa heri wakati tunafunga kipengele hichi, alafu baadaye Lucci tutakutana mimi na wewe sasa kwenye Kitimoto.
Haina noma. Sawa.
Lucci namuona ni msanii mzuri, anaweza sema tu inahitajika juhudi. Kwa video zake ambao mi sijamfuatilia sana, ila nimeisikiliza, nimeiangalia video yake moja, anajitahidi. Kinachotakiwa tu ni aongeze juhudi, atatoboa.
Lucci simfahamu vizuri sana lakini I've seen his video Kaka Dada na Jokate. I think ajitahidi kama kweli ana nia ya kufanya muziki. Hivyo sio sifuatilii sana miziki yake kwa so sijui kama ana miziki mingapi or something like that, lakini mziki wa kwanza niliona niliupenda, so akijitahidi atafika mbali.
In short, I'm not a fan of Lucci, lakini kwa idea yake as alivyo start kwa wimbo wake, it's not a bad idea katika game ya mziki, na nilipenda kazi yake alivyoifanya, although yani he's not that my fan, lakini nilipenda the way mziki wake alivyofanya na hata video yake iliniimpress.
Tumetoka kuwasikia majirani wa Lucci the producer pamoja na watu wengine tu huko mtaani ambao umesikia wakimchana live, au sio? Sasa hivi tupate kusikia kutoka kwake kwa kifupi kwamba je, vipi, ameonaje yale yote yaliyozungumzwa na majirani zake? Lucci, hebu niambie, umeonaje?
Nashukuru kwanza wameweza kufunguka kuongea ukweli, na ni kama vile ambavyo nimekuwa nikisema sijaonekana sana, sio tu kwenye game, naona ni hadi kitaani. Kwa hiyo inabidi mabadiliko yatokee kwenye mziki na pia maisha ya kawaida, niweze kuwa closer zaidi na majirani zangu na watu mtaani. Nitajirekebisha kwenye sehemu sehemu. Yeah.
Okay, labda tutegemee nini mwaka huu 2016 kutoka kwako?
Kama Mungu akijalia, nategemea kumrudisha Sipwa.
Sipwa! Sipwa ni mkali lakini yule.
Mkali sana kama ili joto.
Yeah, yani ili joto la dal latia hasira sana. But anyways, until next time. Bwana, mimi naomba nikuage. Asante sana.
Asante sana.
All right, yeah, take care. Haya, na sisi ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Jirani. Until next time, tukutane muda kama huu, muda na wakati kama huu. Ni kila Jumanne saa 1 kamili usiku hapa hapa ndani ya Azam 2 ya Azam TV. Naitwa Fatna Ramole, na kama una ushauri wowote, maoni yoyote, unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/AzamTVTZ. Na kwa wale ambao mko Instagram, mnaweza kutufollow kwenye @AzamTVTZ. Fanya hivyo sasa hivi, afu ni follow pia kwenye Fatna Ramole upate kujua mambo yote kuhusu Jirani. Until next time, bye bye.